TV RDK 14. Ni utukufu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Somo letu lina kichwa kinachosema mbinu ya kukusaidia kupambanua sauti ya Mungu. Tafsiri ya neno kupambanua sauti ya Mungu ni hali ya kutofautisha kuwa hiki ni cha Mungu au hiki ni cha shetani. Tafsiri nzuri ya kupambanua ni hali ya kutofautisha kwamba hiki ni cha Mungu na hiki ni cha shetani. Namba mbili, mtu wa Mungu ya kupasa kujifunza kutambua tofauti ya sauti ya Mungu na ya shetani. Mtu wa Mungu ya kupasa kujifunza kutambua kutofautisha sauti ya Mungu na ya shetani. Namba tatu, tuko duniani tunaishi tukiwa na mvutano wa pande mbili, upande wa Mungu na upande wa shetani. Namba tatu, tuko duniani tunaishi kwa mvutano wa pande mbili, upande wa Mungu na upande wa shetani. Namba nne, ili shetani ajulikane mahali kuwa yupo, lazima apate watu. Ili shetani ajulikane mahali kwamba yupo, lazima apate watu. Na pia ili Mungu ajulikane kuwa yupo mahali, lazima apate watu. Pia ili Mungu ajulikane kuwa yupo mahali, lazima apate watu wanaomsikiliza na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia narudia, na pia ili Mungu ajulikane kuwa yupo mahali, lazima apate watu wanaomsikia na kumtumikia. Namba tano, watu wa Mungu, ili tuenende sawasawa na Mungu anavyotaka, lazima tujifunze kumsikia na kuitambua sauti yake, la sivyo tunaweza kujichanganya. Maana sauti hizi mbili, ya Mungu na ya shetani, wakati mwingine zinafanana usipokuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Sauti hizi mbili, ya Mungu na ya shetani, zinafanana usipokuwa makini. Kwa nini? Kwa sababu shetani yuko rohoni na Mungu yuko rohoni. Tunapokuwa tunaenenda na Mungu wetu, lazima tujue sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili shetani asipate kutuchenga, maana yake lazima tujue kwamba hiki ni cha Mungu na hiki ni cha shetani. Tusiende ili mradi tuende. Ndio maana watu wengi wanaokoka, baada ya muda fulani wanakuwa hawana wokovu tena. Kwa nini? Hakujua kwamba hii sio sauti ambayo inataka aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo unayenisikia, ukisikiliza vizuri sana na ukitulia na kunisikiliza, somo letu lina tafuta watu wamuelewe Mungu jinsi anavyohitaji kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Sisi ni roho ambazo ziko katika mwili. Maanake roho ambayo iko katika mwili vya rohoni haiwezi kujua bila kuwa rohoni upande fulani. Haleluya.
Amina.
Ninaposema upande fulani, wale ambao wameamua kumtumikia shetani wako rohoni upande wa shetani, na wale ambao wanaamua kumtumikia Mungu wanakuwa rohoni kwa upande wa Mungu. Kwa hiyo ili uende sawasawa na hiyo roho yenyewe ya Mungu, lazima ujue Mungu anataka nini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusipofanya hivyo, tutajikuta tunaenda tunahisi kwamba tunamtumikia Mungu, kumbe sio tunamtumikia Mungu, tunamtumikia shetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani Anapokuwa anataka watu wa Mungu waje kwake, havai mapembe kama wanavyomchora kwenye picha. Haleluya. Anatengeneza hali fulani ya kuonekana na yeye kama ni Mungu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usipoangalia unaenda mahali sawa, wanasema Bwana Yesu asifiwe, na wewe uko pale, lakini kama hujui sauti za pale, unaweza ukajichanganya ukaona ndio penyewe, kumbe ni pa shetani, ila wanalitaja jina la Mungu bure. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Kwa nini? Kwa sababu bado tuko duniani, tunaishi, tuko safarini. Shetani asipate kutudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sura ya pili anzia mstari wa 4 soma mpaka wa 5.
Nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni Mtume Paulo kwa Wakolosai. Anasema, nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akapambana na wewe, mtu wa Mungu uliokoka, ni mtu ambaye yeye ukimuona kwa mwili ni yeye anaonekana kama ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo Mtume Paulo katika maneno yake anatutahadharisha watumishi wa Mungu ambao tuko katika kanisa hili kwamba sio popote pana Mungu, lakini mtu unapomuona na yeye anajiita ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya ushawishi. Haleluya. Haleluya. Kwa maneno gani? Kwa maneno ya ushawishi. Atasema maneno, hata Bwana asifiwe atasema, lakini ukiangalia sana kwenye background yake, yeye hana Mungu. Ndio pale tunatahadharishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho. Ana maana gani? Lazima tuwe rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapokuwa huko rohoni, ni rahisi sana kujua kwamba hiki cha Mungu na hiki sio cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Na mimi nasema ninafurahi wewe unayenisikia, uthabiti wako na imani iliyokamilika katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na watu waliookoka ambao wamempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Ninategemea tuwe na imani zilizo thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika nani? Katika Kristo Yesu. Lazima tuwe na imani zilizo thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Ukibeba imani ambayo ni thabiti ndani ya Kristo Yesu, maana yake hakuna upepo ambao unaweza ukakuangusha. Haleluya. Hakuna wimbi ambao linaweza likakuangusha. Kwa hiyo lazima utatambua kwamba hapa sio, hapa hapana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana Mungu. Haleluya. Haleluya. Lazima tujifunze hizi mbinu. Naomba unisikilize vizuri. Ukinisikiliza vizuri, hili neno litakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuenende kiusahihi. Tusienende tu ili mradi mtu anajifanya ni mnyenyekevu sana. Amina mpendwa, amina mpendwa, sawa kutaja amina. Anasema basi kama mlivyompokea Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Haleluya. Haleluya. Anasema si umeokoka, umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, nenda vivyo hivyo katika yeye. Ana maana gani? Kitu ambacho sio cha Yesu usifanye. Mbona hapa hapana mabadiliko ya aina yoyote? Ameokoka, lakini mbona matusi bado yamo mdomoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hana mabadiliko.
Kwa hiyo kwa nini amefikia hivyo? Amekaa mahali ambapo hapana mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amekaa mahali ambapo watu wanaliitia jina la Yesu lakini hawana Mungu, na yeye amekaa pale na anaona pana urahisi wa kukaa. Kwa nini hawakemei vitu vingine anavyovipenda sana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nirudie, utanielewa. Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Angalieni, muwe makini watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukasafiri ukaenda nyumbani huko kijijini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasema mchungaji, mimi nasafiri. Kuna wengine wanakuja hata kuomba barua, tukakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio mahali popote ambapo unaweza ukaabudu. Haleluya. Haleluya. Sio kanisa lolote unaweza ukaenda ukaabudu kama halipo linalofanana. Una uwezo kama umembeba Yesu kweli kweli, kwa muda unaokaa kule nyumbani, una uwezo ukaabudia hata nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu uwezo ukawapindua wale watu. Wao wanaabudu miguu juu kichwa chini, wewe unaabudu miguu umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki unanung'unika lakini bado upo. Utabaki unalisha sumu bado upo, unavumilia. Hatuvumilii kwa Yesu. Haleluya. Hatuvumilii kumtaka Yesu. Lazima tutafute mahali ambapo pana Yesu. Haleluya. Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kuna watu wanaofundisha watu vitu ambavyo sio vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunajua kumbe kuna mapokeo ya wanadamu. Kuna watu wanajitungia ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kila mwisho wa mwezi lazima tusome liturujia fulani, kwa mfano. Ni kujitungia ibada. Lakini kwa mtu ambaye ninayemhubiria asubuhi ya leo, ambaye ameokoka, amempokea Yesu kuwa na Bwana na Mwokozi, sisi tunaenenda kwa Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana katika yeye mnakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Anaendelea anasema nanyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Biblia imetupa uzito wa aina hii, kuna haja gani ya kwenda kupokea mapokeo mengine ambayo sio ya kimungu? Kuna haja gani? Inawezekana sio wewe, inawezekana hujatambua sauti ya Mungu inasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana hiyo bahati mbaya imekukuta kwa sababu hukuwahi kusikia sauti ya siku ya leo au maneno ninayosema siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini laiti ungesikia, usingeweza kudanganywa kirahisi. Yesu anasema nenda kulia, anakuja mwingine anasema hajasema hivyo, anasema muwe mnaenda kushoto. No, lazima uwe makini kusikia sauti ya Yesu anataka nini kwako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Asubuhi ya leo Mungu atusaidie sana.
Amen.
Asubuhi ya leo Mungu akubadilishe. Asubuhi ya leo uzaliwe kwa upya ndani ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ujue Yesu anataka nini. Haleluya. Yesu akisema usitukane, usitukane. Haijalishi kuna watu wamekuzunguka, wewe unaona ndio maisha, lakini no, hatuishi kwa kufuata wanadamu, tunaishi kwa kumfuata Yesu anataka nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna maisha ambayo tulikuwa nayo zamani kabla tujaokoka. Inawezekana ulikuwa na hasira za karibu, lakini umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Lazima usikie sauti ya Yesu asubuhi ya leo. Anataka nini katika watu wenye hasira?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiona kwamba Yesu anakataza hasira, lazima usijiulize, uikane hiyo hasira hata kwa maombi.
Amina.
Hujanielewa ninachosema?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeokoka, tumetoka huku, sasa tuko huku. Kuna tabia ambazo tulikuwa nazo zamani. Haleluya. Hata mimi ninayekuambia kuna tabia nilikuwa nayo, lakini baada ya kuokoka nikamtafuta Yesu wa kweli ili anitengeneze tabia ile ya zamani isiwepo tena. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu wetu anataka, anasema ni bora mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Anaangalia misho yetu. Haleluya. Wewe ambaye upo leo, siku ya leo, haijalishi.
Kwamba hatukuwa na wewe tangia tunaanza hii kanisa, lakini wewe ni wa mwanzo sasa, maana Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu akubariki sana kwa kuwepo siku ya leo, maana hujui siku wala saa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ajagi kanisani leo amefuata nini? Wewe sema mimi leo nipo kwa kuwa Mungu amenipa uhai na nimeamka, nimekuwa wa kwanza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimekuwa wa kwanza.
Amen.
Kuna watu wanakuwemo makanisani kila iwapo leo, lakini hatuoni mabadiliko ya maisha yao. Haleluya.
Amen.
Haisaidii sana kuhudhuria. Mimi ninamtaka mtu ambaye aje siku ya kwanza na impeleke mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasema kuhudhuria ibada sio vizuri, ada, lakini kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema uhudhurie ibada kwa faida. Sisi tupo hapa, tupo kwa ajili ya kupoteza muda. Tupo kwa ajili tukifa leo twende mbinguni. Haleluya. Utaendaje mbinguni usipoijua makatazo ya Yesu? Usipojua sauti ya Mungu inasema nini? Huwezi ukaenda mbinguni. Kwa nini? Kuna siku ndani ya wokovu utajikwaa na mtu atakupaka anakupaka mafuta, anasema kwamba lakini hii dhambi ni dhambi tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baba yangu mimi ni marehemu siku nyingi, alikuwa anakunywa pombe, lakini anasema hii sina nywea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani nikilewa mimi natukana mtu? Yaani mtu anajihakikishia. Haleluya. Anajihakikishia, anatunga kasheria ambako yeye anaona ni rahisi kupenya. Lakini hatuendi hivyo. Tunaenda. Biblia inasema usilewe kwa mvinyo. Haleluya. Imesema usifanye na usifanye. Haleluya. Tumesikiaje hiyo sauti? Kwa njia ya neno. Lazima tuende na neno.
Amina.
Haleluya. Na alikunywa mpaka maisha yake yote. Sawa, alikuwa aendi kirabuni, lakini unapolewa kwa mvinyo, maana yake ni kwamba ule umakini wa kuamua mambo unapotea. Haleluya. Tunaona watu wanaamua kitu kama sio binadamu, kama sio mtu aliyezaliwa, anapokuwa amelewa, tunaona. Haleluya. Kwa nini? Amejitengenezea kitu fulani kingine kipya ndani ya akili, amechanganya akili yake. Sasa Biblia inasema usilewe kwa mvinyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni sauti ya Mungu. Nipo kwa ajili ya kukufundisha Mungu anataka nini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 2. Hicho ni kipengele namba 1. Kipengele namba 2. Kuna njia mbili za kukusaidia kujua sauti ya Mungu na kuifuata. Kuna njia mbili za kukusaidia kujua sauti ya Mungu na kuifuata. Njia ya kwanza, kuwa msomaji sana wa neno la Mungu. Njia ya kwanza ya kukusaidia kujua sauti ya Mungu na kuifuata, kuwa msomaji sana wa neno la Mungu. Nimesema sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijaishia kuwa msomaji, lazima uwe msomaji sana wa neno la Mungu. Hiyo ni njia mojawapo ambayo itakusaidia sana kujua Mungu anataka nini kwako. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, fungua Biblia yako katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 105. Zaburi sura ya 119 mstari wa, maana yake Biblia itakusaidia kujua kwamba hiki kizuri na hiki sio kizuri. Hiki ni cha Yesu anataka na hiki Yesu hataki. Sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ukienda pale mwanzoni, mistari tuliyosoma mwanzoni, amesema kwamba angalieni msije mkafuata mafundisho ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona, mimi sinajua kusoma, mtu aniambie kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unachukua Biblia yako, hata kama ulikuwa unagharamia, unanunua, unakuwa msomaji wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa msomaji wa Biblia, kiroho chako kinakuwa. Kwa nini? Unakuwa unajua Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Yaani hata mimi nikikufundisha uongo utajua. Haleluya. Haleluya. Unaenda mahali watu wanafundisha vitu ambavyo havimo kwenye Biblia, unabisha. Na ninakuruhusu ubishe. Haleluya. Hatuwezi kuenenda ili mradi tuenende. Lazima tuende tusome neno la Mungu anataka nini. Ninakuruhusu ubishe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unasema hiki hapana, sio cha Mungu. Sio lazima ubishe kwa maneno, lakini ndani ya moyo wako wewe, kwa sababu unatambua, unasema hapana, lakini pale yule mtumishi sidhani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana hata kwenye kanisa letu tumebahatika kuweka saa au nusu saa kwa ajili ya kufundishana neno la Mungu. Tunaulizana maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuna maana gani? Mtu usimburuze. Yaani lazima mimi niwe na watu wawili watatu kama mlivyo, lakini muwe ni watu wenye kuijua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muwe ni watu wa kutokudanganywa. Kwa hiyo nikikutuma nenda kamshuhudie mtu fulani, kumbuka wale walioko nje wanafuatilia sana neno la Mungu. Yule ambaye unasema hajaokoka wanafuatilia sana neno la Mungu. Yaani unaenda kumshuhudia mtu, unaona ana dhambi, lakini anakupiga swali hili moja. Nabaki najikunta hilo kweli. Ngoja nikasome, ngoja nikamuulize mchungaji. No. Soma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Amezungumza, amesema taa ya miguu, lakini mwanga wa njia ana maana gani? Tunapokuwa tunaenenda, lazima tuenende tukijua hiki tunachokifanya ni cha Mungu au cha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa wengi wanamsingiziaga shetani. Anatenda dhambi au anasema shetani amenipitia. Haleluya. Wewe shetani akupitia rafiki yako. Haleluya. Shetani amenipitia mchungaji, shetani amenipitia. No, ni kwamba wewe ndani ya wokovu hujajua Mungu anataka nini. Umekaa kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna hilo la kusoma neno la Mungu, lakini pia lazima uwe ni muhudhuriaji sana ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usibipu. Mimi nitakuwa naenda Jumapili na Ijumaa. Ile Jumanne sawa, wote tuna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuja kwa bahati mbaya sio shida, na Mungu anajua. Maana yake amesema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo lazima tufanye kazi, ila lazima uhuzunike unapokosa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye ibada tunataka nini? Tunataka tujue Yesu anataka nini, tufundishane. Haleluya.
Amen.
Nisomee tena hapo hapo kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17.
Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kila tendo jema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio maneno yangu, ni Biblia. Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ndio anatuagiza tuonyane kwa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo mimi mchungaji nikiona unaenda sio sawa, nikikuita faragani kwamba Bwana, lakini pale umekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukubali kubadilika. Kwa nini? Tunajifunza zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza. Kwa upande mwingine, neno la Mungu ni kiongozi wetu. Haleluya. Anasema na kwa kuadhibisha katika haki. Kuna mtu anaweza kaniambia kuadhibisha ina maana gani? Kuadhibisha katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwenye njia ambayo
ni sahihi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndani mwenu unapofikia kwenye level hiyo fulani ya kuliweka neno la Mungu kwa wingi, uwezo ukadanganywa na sauti nyingine ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi mtu akakutoa kwenye wokovu kirahisi tu. Haleluya. Hawezi akakutoa kwa ajili tu ameamua kumchafua labda mtumishi yule na wewe ukakubali. Haleluya. Kwa kutumia lugha ya aina yoyote huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kuna watu akishajikita kanisani, haijalishi hilo kanisa lina marumaru au halina marumaru. Haleluya. Hilo kanisa lina watu 100 au lina watu wawili, haijalishi. Maana yake nini? Anachokipata pale ameridhika kwamba kinanitosha. Haleluya. Haleluya. Hatuendi ovyo ovyo. Tunaenda kwa kuangalia, je, ninakula na kushiba? Sasa sawa, nenda fuata kwa watu waliojaa, lakini wanaingia na dhambi, wanatoka na dhambi. Mimi simuhitaji mtu aina hiyo. Mungu atanisema, atanihukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima tuambiane, lazima tuadabishane kwa kufuata neno la Mungu. Lakini nikikukemea hivyo ovyo ovyo, na mimi kwangu inakuwa ni dhambi. Lakini nikikukemea kwa kufuata neno la Mungu, Mungu anasema hey, huyu mtoto wangu kweli amekaa kwa kazi niliyomwitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ukinilaani, laana yako hainipati. Kwa nini? Kwa sababu ninaenda kwenye mstari wa kibibilia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini sasa tuadabishane? Mstari wa 17 umejibu pale. Anasema ili mtu wa Mungu awe kamili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo lake lazima tukamilike katika Mungu. Maana yake tusiumbe. Maana yake sisi tuwe ni ushuhuda. Maana yake mtu akinishuhudia niseme hapana, hiki sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda mahali fulani tumekaa. Tunaenda mwenye ubalozi. Haleluya. Tumeokoka, tunajichanganya na watu wasiokoka. Lakini unakuta kuna kitu pale wanakutaka ufanye ambacho sio cha kimungu, na wewe hujui Biblia inasemaje. Lakini ukijua unapata nguvu ya kunyosha mkono, jamani, sawa, yote tumeongea, mimi nimeyakubali, hili silikubali. Kwa nini? Mimi neno lako la Mungu linanikataza.
Amina.
Hujanielewa ninachosema?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka lakini tunakaa na watu. Mungu hajasema tukakae peke yetu sisi tuliokoka. Tumo na watu ambao wana imani zingine na tuko kwenye vyama hivyo vya kutazamana, sio dhambi. Ila unapokuwa umekaa kwenye ubalozi, narudia, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatunga sheria ambayo sio mpango wa Mungu. Kibiblia inakataza. Nyosha mkono kwa ujasiri mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hilo mimi siwezi kufanya, mimi sipo, lakini mengine yote mliosema nipo. Hilo Biblia inanikataza. Umepataje ujasiri? Kwa sababu neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala uhesabii, wala usemi ngoja nikajisomee katika hili. Haleluya. Haleluya. Mungu awasaidie, anisaidie.
Amen.
Kwa nini Biblia inatusisitiza asubuhi ya leo? Inataka tuwe kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tuenende kama walokole ambao wako kamili. Tuenende kama watu wa Mungu ambao hawayumbi. Tuenende kama watu wa Mungu ambao ukifika mahali mtu anakushuhudia kitu ambacho sio cha kimungu, uwe na ujasiri katika maamuzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lazima tuwe na ujasiri. Biblia inasema hatujapewa roho ya woga iletayo hofu. Bwana Yesu asifiwe. Cha Mungu lazima ukitetee, na unapokitetea namna hiyo, siku nyingine hawakushirikishi. Utakuta tu kwamba mnaongea nyamazeni, nyamazeni. Kwa nini? Amekuja yule mlokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mnaongea msimshirikishe. Kwa nini? Huyu hayafai, haya sio ya kimungu. Kwa nini? Shetani, unayemsema shetani na watu wake wanamjua Mungu zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wanamheshimu zaidi yako. Inawezekana umeokoka hujafikia kwenye heshima hiyo. Haleluya.
Haleluya! Ndio maana wakati mwingine wanatutenga, hawatuambii mambo ya kwao. Wanasema mchungaji huyu, mchungaji huyu anapita, amepita, au mtu mlokole huyu anapita. Wananyamaza kwanza, wanakusalimia, wanasubiri umeondoka, wanaanza majungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakiona siku moja ulichangia, wanaendelea. Alafu ni rahisi sana kukuteka. Haleluya! Amesema mmekamilishwa, mmekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Mtu aliokoka tunategemea akamilike, atende kila tendo jema. Ndio lengo langu, ndio lengo la somo hili, ndio lengo la kufundishana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari kuanzia wa 13 na wa 14. Yohana sura ya 16 mstari wa 13 na wa 14.
Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote mtakayoyasikia atayasema na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Haleluya.
Amen.
Nani huyo? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naweka pause kidogo. Roho Mtakatifu. Uliokoka. Uliokoka. Hatua ambayo ni kubwa sana ya kukamilisha wokovu wako, lazima upokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu yeye atakuongoza, atakupasha habari, atakuongoza katika yote yaliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Ana maana gani? Unapokuwa umeokoka, umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, umetamka maneno ya kutubu, lakini lazima kuwe na hatua tena ya kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. No, kumpokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, kuna hatua ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako. Kwa nini? Kwa sababu bila kuwa na Roho Mtakatifu kuna vitu utapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini utapungukiwa? Ukisoma katika maandiko haya katika Yohana hii sura ya 16 mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwenye kweli yote maana yake nini? Maana yake ni utimilifu wa kuingia mzima mzima kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo utamjua Mungu zaidi.
Amina.
Maana yake wewe utafanyika mtoto wa Mungu kweli. Unapokuwaje? Unapokuwa na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Kwa hiyo kama umeokoka huna Roho Mtakatifu, kuna kitu kikubwa kimepungua kwako. Daka hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hatujasema hujaokoka. Umeokoka lakini kuna kitu kikubwa kimepungua kwako. Kwa nini? Utakosa kuongozwa na Mungu. Sasa ukikosa kuongozwa na Mungu, huwezi ukajua sauti ya Mungu na ya shetani, huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni rahisi hata kutenda dhambi, lakini ukiwa na Roho wa kweli, yeye akachukua mwongozo. Yeye unapotaka kufanya kitu anasema no, hiki sio cha Mungu. Utajuaje? Utajisikia moyo unahangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitakwambia njia huko mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendo unayenisikiliza, swala la kuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako wala sio la hiari. Haleluya. Ni la lazima. Naomba unisikilize vizuri na unielewe vizuri. Tukiwa na warokole ambao hawana Roho Mtakatifu, ni warokole ambao kesho huko naye. Kwa nini? Maana yake ushuhuda wowote ukimfikia, Pale alipo aweza akapambanua kwamba huyu anaongea cha Mungu au cha shetani, aweza akapambanua. Ndio wale ambao leo tulikuwa naye, kesho hayupo. Hivi wewe unacheza na Roho Mtakatifu, uwe na Roho Mtakatifu alafu uache wokovu eti nimeacha kwa sababu wananisema sana. Wewe unafanya joking mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sababu ambayo haina mantiki. Haleluya. Watu wanamwacha Yesu kama vile rafiki yao kwamba nitamkuta tena miaka 40. Hivi wewe utafika? Mtu unamshuhudia anasema mimi nitaokoka nikiwa mzee kama mzee Mwakitalo. Utafika? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akikujalia ukawa na Roho Mtakatifu, utajikuta hata hicho unachosema kinashindikana kukiacha. Utajikuta yani unasikia kichefuchefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utajikuta unasikia kichefuchefu. Huwezi ukatukana tena. Haleluya. Huwezi ukasengenya tena. Haleluya. Huwezi ukakaa mradi umekaa mahali popote ukachangia tamada ambazo wala sio za kimungu, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ndani mwako. Huyo Roho wa kweli anapokuja atawaongoza katika kweli yote. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa na mabadiliko makubwa ya kwamba wewe lazima unafanya kitu ambacho saa yoyote kinampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwili hauwezi kukuongoza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema miili yetu ni dhaifu, roho ilazi kabisa kwenda mbinguni, lakini mwili ni dhaifu. Haleluya. Sasa ukiwa na mwili peke yako bila kuwa na roho, ni rahisi sana kutenda dhambi, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana kumkosea Mungu. Ni rahisi sana. Kuna dhambi tunakoseaga ambazo unajuta. Na unapojuta una Roho Mtakatifu anayekukumbusha kwamba wewe pale umekosea. Haleluya. Kuna watu wanatenda dhambi lakini anaona yuko kawaida. Kwa hiyo huwezi ukatambua sauti ya Mungu vizuri bila kuwa na Roho Mtakatifu. Namba tatu ambayo ni ya mwisho. Namba tatu, kipengele namba tatu ambacho ni cha mwisho. Njia mojawapo anayoitumia sana Roho Mtakatifu kutupasha habari ni kwa kutumia mioyo yetu. Unaweza ukajiuliza, Roho Mtakatifu sasa nikiishia hapo tu atatupashaje habari? Sasa nisikilize, nimesema njia mojawapo anayoitumia sana Roho Mtakatifu kutupasha habari ni kwa kutumia mioyo yetu. Nimetumia njia mojawapo, maana yake kuna njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho wa Mungu leo amenikumbusha, amenifundisha nikukumbushe njia mojawapo ambayo ni ya kutumia mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nisomee kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15.
Biblia inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unisikilize. Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni Roho Mtakatifu anatumia moyo. Ndio mfano niliotoa, unataka kusafiri kesho lakini moyo wako ni mzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hawezi akakukataza kwenye ajali. Kwa nini? Yeye sio rafiki yetu. Lakini Roho wa Mungu anapokuwa amekaa ndani mwako, kwa sababu Mungu anatutakia mema kila iwapo leo, yeye atakukataza usisafiri kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa pengine umeacha kusafiri na hilo gari ambalo ulitarajia kwenda nalo limepata ajira, ndio pale unapouona utukufu wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Mtu anakulazimisha jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu, kama sio la Mungu, Roho Mtakatifu hawezi akakuruhusu ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona uzito sana. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo. Zipo njia nyingi.
Kuna njia za kusikia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Za kuota Mungu anakusemesha, lakini Mungu amenipa kibali kuisema hiyo ya moyo, ambayo ni njia ambayo Roho anaitumia wakati wowote, mahali popote. Sio lazima ukalala usingizi uote ndoto. Hata unapopita, haleluya, unapita sehemu unakuta moyo mzito unanong'onea, wewe unalazimisha kwenda. No, lazima urudi ujiulize kuna nini pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati mwingine tunapita kwenye manyasi humo, utasikia nywele zinasisimka, alafu huyu moyo hautaki kwenda, unageuka kulia, unakuta lijoka, nasema hii kumbe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakuonyesha mengi mengi mengi. Huo ni mfano tu mmojawapo. Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki sana. Asante kunisikiliza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa neno lako. Asante Bwana kwa kila mmoja aliyelipokea hili neno. Naomba Mungu likakae ndani mwake, likawe ni neno la kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Shetani asipate kunyakua chochote. Mungu ukamjalie kufanya kama mapenzi yako. Mungu ukamjalie kujua sauti yako, unasema nini juu yake katika maisha yake, na akaitii katika jina la Yesu Kristo, amen.